Tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka wa 2019, siku ya Jumapili, na ni Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi wa 8. Na sisi kama kawaida yetu Jumapili huwa tunapatikana kanisani. Hapa tumetulia na mtumishi wa Mungu Six Monde. Tunataka kuzungumza mambo mawili matatu wakati tunajiandaa kwa ajili ya kuingia ibadani. Mtumishi, Bwana asifiwe.
Amina. Mungu ni mwema kabisa.
Mambo yanaendaje?
Mambo ni mazuri. Namshukuru Mungu kwa baraka na neema zake ambazo ameziachilia mpaka sasa hivi tuko hapa. Kwa kweli ni neema za kutosha.
Safi. Mimi nataka tuzungumzie kwanza muonekano wako mpya.
Mm.
Leo una muonekano mpya. Tumezoea kukuona mzee rasta safi, imeanguka mgongoni, suti kali.
Yeah. Aha.
Leo umetoka vizuri sana.
Ehe.
Hebu tuambie huu muonekano mpya umekujaje?
Kwa maneno naweza nisikutosheleze sana wewe au mtazamaji, kwa sababu mimi si mzungumzaji mzuri sana, lakini ile hisia iliyoko ndani ya moyo na ile imani ambayo iko ndani ya moyo ni vigumu kuiweza kuitransform, kuileta kwenye maneno. Lakini nikitumia maneno machache sana ni kwamba nimeamua na nimewiwa kutaka kufanana na Yesu, kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanana na watu, yani viumbe, lakini sasa nimeamua kufanana na Yesu kwa sababu yeye amenichagua na ameniita. Kwa hivyo ni lazima niweze kufanana naye kama maandiko yanavyosema kwamba ukitaka sio mzuri sana kwenye maandiko, lakini nitajaribu tu kuzungumzia kidogo kwamba yeyote atakayetaka kunifuata na ajitwishe msalaba wake.
Msalaba wake.
Kwa hiyo wengi watashangaa kwa nini nimekata nywele, kumbe msalaba nilionao mimi ni mzito zaidi ya nywele nilizokuwa nazo.
Okay, hebu fafanua uhusiano wa wewe kufanana na Yesu na kunyoa rasta.
Mm-hmm.
Yaani imetokea nini? Nini kimetokea kwako yani mpaka ukaamua kukata hizo rasta? Kuna mtu amekwambia ukate rasta?
Hayupo hata mmoja, nafikiri hata asingekuwepo. Ya, kwa sababu tangu naanza kuzifuga hizo nywele nimeanza kupata wapinzani na watu walikuwa wakiniambia nikate kuanzia kwenye familia yangu, lakini kwa sababu nilikuwa nataka, niliamua kuziachilia, na mpaka baadaye kila mtu akazoea, akapenda, akawa ule muonekano, nikawa naonekana niko vile, na mimi mwenyewe nilikuwa napenda.
Ule muonekano wako wa rasta. Na wewe mwenyewe ulikuwa unapenda.
Sasa hii kuja kukata ni kwamba ni uamuzi kutoka ndani, kama vile nilivyopata uamuzi kutoka ndani kuamua kuzifuga.
Okay.
Aha.
Umezungumzia kwamba sasa hivi umetaka kufanana na Yesu.
Mm-hmm.
Unataka kusema kwamba rasta zilikuwa zinakuondoa kwenye kufanana na Yesu?
Inabidi niwe na evidence kwenye maandiko, na kwa jinsi nilivyopitia maandiko ni kwamba ni lazima nifanane na Yesu kwa namna kuanzia mwili mpaka rohoni. Kwa hivyo mimi kuwepo kanisani manake mimi ni sehemu ya mwili wa Kristo. Kwa hivyo kama mimi ni sehemu ya mwili wa Kristo, inabidi nifanane na waamini wengine ili nisije nikawa kikwazo au nikawa sehemu ambayo pengine, unajua sehemu ya mwili ikiwasha ni lazima mkono au mwili mzima utashughulika sehemu ile kuweza kuiweka sawa.
Okay.
Kwa hivyo mimi nahisi nilikuwa ni sehemu ya mwili wa Kristo, lakini tofauti kidogo, kulikuwa na muwasho fulani. Lazima mtu alikuwa nikipita, lazima mtu apate kustuka.
Akuangalie kwa sababu ya zile rasta, alafu anaingia kanisani.
Sasa
Sasa sasa hizi umekata rasta.
ndio.
Kuna siku utaamua kufuga tena rasta?
Sifikiri.
Kwa nini ufikirii? Mwanzo uliamua kufuga ama labda mtu mwingine ambaye ana rasta sasa hivi ili na yeye apate fundisho ama kile ambacho wewe umekipata, yani ungeweza kumwambia nini?
Mm-hmm. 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 Mimi ningeweza kumwambia kwamba asikilize Roho Mtakatifu anamwambia nini?
Aha.
Asisikilize watu.
Kwa hivyo maana yake ni kwamba hichi ambacho umekifanya saizi wewe cha kukata rasta ni Roho Mtakatifu ndo ameshughulika na wewe ndani.
Ndio.
Okay. Mtazamaji wa Shalom TV, hayo ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Kazi za Roho Mtakatifu ambazo anazifanya ndo zimesababisha Sixmond kukata rasta zake. Sauti za mtaa ziko njiani. Watu watarajie kwamba
Watu watarajie kwamba wasubiri kuona vipaji vya watoto waliotoka majumbani kukimbilia mtaani, ambao tunawaita ni watoto wa mtaa. Mimi huwa siwaiti watoto wa mtaa, nawaita ni watoto walioko kwenye mazingira magumu, kwa sababu mtaa hauzai watoto, isipokuwa wamekimbia kutoka kwenye familia wakakimbilia mtaani. Na ule ubakaji na matatizo mengine yanayotokana na wale watoto ni shetani anawatumikisha.
okay.
Kwa maana kwamba tunataka tumpeleke Roho Mtakatifu kuweza kutengeneza nyoyo zao ili kuweza kukomesha yale matendo yote mabaya.
Mtazamaji wa Shalom TV, ni kushukuru kwa kuwa pamoja nasi. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii inayopita hapa chini. Na wakati huu ni kuage, jina langu ni Aaron D Ilani, na twende kanisani.